Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati unakuwa nami Mwanaisha Lukani, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kiburudani ambao kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi. Na siku hii ya leo nimebahatika bwana kukutana na Director Robi ambaye anafanya vizuri katika masuala mazima ya movie. Ticha, habari yako?
Safi safi, kwema.
Uko vizuri?
Niko vizuri, habari za shughuli?
Ah, safi kabisa. Hatimaye tumekutana.
Yeah, karibuni sana.
Asante. Mbagala unasemaje?
Mbagala sisi tuko safi sana. Sijui nyinyi.
Ndio. Ticha Robi, tumefika hapa siku hii ya leo, tumewakuta mkiwa katika maandalizi ya kushuti ama namna ambavyo mnavyoandaa kuelekea katika majukumu yenu kuandaa movie mpya. Tuanzie na movie ya Majuto. Wazo la movie ya Majuto lilitokea wapi na ilikuwaje?
Wazo la Majuto nilitoa kama funzo kwa sababu unajua jamii iliyotuzunguka kwa sasa ina changamoto kubwa sana.
Ndio.
Lakini kwa nini nikaitoa Majuto? Unajua ile movie inazungumzia maisha. Na maisha asilimia kubwa yamedili sana kwa watoto wa kike. Unajua sasa hivi kwenye jamii yetu watoto wa kike wengi wametoka sana kwenye maadili.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona kwa nini nisitengeneze kitu ambacho jamii nikaweza kuwafunza kwa namna moja ama nyingine. Na ndio maana ile filamu nikaita Majuto kwa sababu kuna changamoto nyingi sana ambazo huyu mhusika amepitia humo.
Hivi sasa kumekuwa na madirector wakubwa ambao wanafanya vizuri. Tukizungumzia katika swala zima katika soko la YouTube, kuna kina Baba Ali, kwa kina Baba Asma, kuna kina Clamvevo. Wewe unakuja katika tasnia, changamoto kubwa ambayo unakutana nayo haswa ni ipi ukiwatazama madirector wenzio ambao kwa hivi sasa wanafanya vizuri katika soko?
Ni kweli kwa sababu wale wametangulia. Wametangulia, lakini hata mimi binafsi pia nilishaliangalia hilo. Nikajua kwamba kuna watu wakubwa ambao wametangulia. Na nami kwa sababu binafsi nimechagua kwamba ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Naamini kwamba nitakuwa zaidi ya wao. Kwa sababu hata wao pia wenyewe mpaka walipofikia walitegemea wazi zaidi shari kwamba mimi naingia kwenye tasnia lakini kuna kitu nakitafuta.
Ndio.
Kwa hiyo malengo ndo kila kitu. Changamoto hizo ambazo nizungumzia za madirector sasa hivi ni wengi sana Tanzania kwa sababu wanafanya vizuri.
Ndio.
Mimi ambacho nachojiandaa naangalia ni jinsi gani nitaweza kuingia kwenye haya mapambano. Lakini nimejipanga kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu sisi unakuta bado ni underground, sawa, lakini tusijikatae sana.
Ndio.
Tusijikatae sana. Akina Baba Asma na wengine wanafanya vizuri, lakini waliamini na mama akafikia pale pofikia. Kwa hiyo hata mimi pia nimejipanga kwa kiasi kikubwa sana. Kikubwa tu tunahitaji support na mashabiki kiujumla wategemee vitu vizuri sana kutoka kwetu.
Ndio.
Na hawataamini wala hawatategemea tutakachokiona kwa sababu tumejipanga kufanya.
Ndio.
Yes.
Robi amejipanga kufanya. Unaenda kushindana na madirector wakubwa kina Donta, wakina Baba Asma, kina Clamvevo ambao hivi sasa wana majina na wanafanya vizuri. Changamoto gani umekutana nayo?
Changamoto kwa sasa, unajua tasnia yetu imekuwa kwa kiasi kubwa.
Ndio.
Na kinachosumbua kwa upande wetu sisi ni management. Yaani management tu ndo inatupa wasiwasi kutokana na kipato. Unajua wenzetu wanafanya vizuri zaidi kwa sababu tayari sasa hivi wameshakuwa na kipato. Sisi changamoto kubwa kwa upande wangu mimi ni hiyo. Yaani uwezeshaji umekuwa ni mdogo.
Ndio.
Umeona vipaji vipo vingi. Sawa sawa, na tunapambana kwa kiasi kubwa. Sema tu kama anaweza kupatikana mtu akaweza kusimama kwa ajili ya vipaji, wanaweza kufanya vitu vikubwa sana kwa sababu wanachoshindwa wanashindwa kutokana na pesa. Pesa imekuwa ni ngumu kwa upande wetu.
Ndio.
Na hii ndio kinatupa changamoto tusifanye kazi zile kubwa zaidi. Sawa, kwa sababu tu ya management. Lakini kama tutafanikiwa kupata hicho, tutafanya kitu kikubwa zaidi ya waliotangulia.
Ndio.
Kwa sababu historia niliyokuwa nayo, kuna baadhi ya mastaa wametoka kwenye mkono wangu, huwezi amini.
Ndio.
Yeah. Na kuna wengine wametoka kwenye ukumbi huu unaoona sisi hapa, lakini kuna wengine wametoka hapa hapa.
Star gani ambayo imepita kwako mpaka hivi sasa?
Wanamuita Kipala Igwe, Doko. Doko katoka hapa. Na kuna msanii mwingine anaitwa Isalito Makalindile, Bunji, anaitwa filamu ya Bunji.
Ndio.
Alitembea nayo sana. Yule ametoka kwenye mkono wangu.
Ametoka kutoka kwa Director Robi.
Yes.
Wasanii mnaanza nao chini wakiwa wakubwa wanawakimbia. Kama director una vipaji vikubwa hapa, nimeona watu wanacheza. Umejipanga vipi kuwazuia wasanii wako?
Unajua bwana, mafanikio yanakuwa tofauti sana. Sawa. Na unaposema umlimit mtu kwa kiasi kikubwa, utakuwa unamkosea kwa sababu mtu anapokuwa tayari ameshatoka.
Sawa, na anazidi kupambania yeye mwenyewe ndoto zake. Kuna wakati unamwacha tu afanye, sawa, kwa sababu inawezekana ikawa ni daraja tu la kuweza kuwapitisha watu.
Ndio.
Utakaposema mtu akulipe, ni yeye mwenyewe binafsi kwamba akumbuke nyuma kuna mtu alisimama kwa ajili yangu. Sasa kama utasema kwamba mimi nimzibie riziki ambayo Mwenyezi Mungu amemkuzia kwa sasa, utakuwa unakosea.
Yeah.
Sawa, kwa sababu hata sisi hapa tulipofikia pia tulipita kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo hata mimi mtu ametoka kwenye mkono wangu, siwezi kusema kwamba labda nimrudishe nyuma maendeleo yale alikuwa ameyapata. Sisi mara nyingi tunawapa watu njia, mafanikio yanakuwa kwao.
Ndio.
Ila mtu tu amue mwenyewe, bwana, ngoja nimkumbuke na director wangu mimi ndio alinipambania mpaka hapa kufikia. Ni wachache sana. Si kwamba labda hawakumbuki, wanakumbuka.
Ukaribu wako na Essalito kwa hivi sasa umekaaje?
Kwa hivi sasa umekuwa sio mkubwa sana, kwa sababu unajua utofauti wa yeye na mimi kwa sasa hivi. Yeye amepiga hatua kubwa sana. Umeona, amepiga hatua kubwa. Lakini tunawasiliana kwa njia ya simu, na kama mimi binafsi nikimhitaji kwa jambo lolote asite kufika. Hicho tu ndo ninachompongeza.
Simu zinaita.
Simu zinaita na nikipiga simu yangu mimi hawezi kuacha kupokea.
Ticha anaokota.
Na lazima aokote simu.
Unaokota sana.
Sio sana, ni vichache tu. Sio sana.
So sana ni vichache. Umejipangaje? Soko la YouTube hivi sasa lina ushindani uliokuwa mkubwa. Tofauti naweza kusema kuna watu wengine wanalitazamia kama ni sehemu ya fursa, lakini wengine katika channel kubwa namaanisha DSTV kule kuna wakina Abduli ambao wanafanya vizuri na katika movie yao zile la Kombolela Azam TV, wakina Ramata.
Ndio.
Wewe soko la YouTube na ukiangalia kuna wale magiant. Mashabiki zako wanasubiria, unawaahidi nini?
Mimi nawaahidi makubwa kwa sababu nimejipanga kufanya. Na kingine, hata kufikia kwenye media kubwa inawezekana kwa sababu za kimsingi. Kwanza YouTube imetutengenezea wigo mpana. Unapokuwa unafanya watu wengi wanakuona.
Ndio.
Sawa? Sasa mtu anapokuona anajua huyu yuko serious kufanya. Kwa hiyo asiti kukaa chini kufanya biashara na wewe. Sawa? Yaani kikubwa ni kufanya kitu kilichokuwa bora ambacho kikiingia sokoni, mashabiki watapokea kwa wingi sana. Hicho ndio kitu cha kukiangalia kwa sababu soko la YouTube limesaidia watu wengi sana.
Ndio.
Mimi natumaini hii imekuleta changamoto hata kwa mastaa waliokuwa wameendelea. Sasa hivi hawakai chini, umeelewa? Kwa sababu underground wengi wamekuja kwa kasi sana. Lakini isitoshe kwamba wapo wanaofanya vizuri zaidi.
Ndio.
Binafsi hata mimi nimejiandaa kipekee. Sawa? Wasubirie tu makubwa kutoka kwangu.
Director gani unamuogopa kwa sasa? Unasema yule hatari.
Madirekta wako wengi sana yani. Wako wengi sana. Lakini mimi kwa haraka haraka hapa kimtaja moja moja atakuwa nakosea kwa sababu kuna wengi wanafanya vizuri. Kuna wengi wanafanya vizuri.
Nani ungependa kushirikiana naye labda?
Mimi nawapongeza. Mimi ni mtu ambaye nataka kufanya naye vizuri. Ya, ni Baba Asma.
Unatamani kufanya naye kazi.
Yeah, natamani kufanya naye kazi. Kiacha mtu mwingine natapenda kufanya kazi na Lamata kwa sababu yuko serious sana yule dada. Yuko serious sana. Yuko serious. Hao ndio watu ambao mimi binafsi nawaangalia kwa mapana zaidi. Nawaangalia kwa mapana. Lakini kuna kazi ya kuweza kuwafikia mpaka kukaa chini kuzungumza nao.
Ndio.
Kuna kazi kubwa sana.
Inshallah ipo siku. Director, mtaani kuna story ambazo zinakuwa zinaenea ama watu wanazisikia. Wasanii ili mradi uweze kupata scene lazima upite na director. Wewe kwako imekaaje?
Ni kweli hizo changamoto zipo, ni nyingi sana na wasanii wengi wanalalamika. Lakini tuko tofauti. Mimi mara nyingi naangalia kipaji cha mtu. Yeah, naangalia kipaji cha mtu. Siangalii jinsia aliyokuwa nayo. Naangalia kipaji cha mtu. Na mimi binafsi kwenye swala hilo ndo sinaga masiala nayo hata kidogo. Sawa? Kwa sababu uwekezaji kwenye fedha kwa sasa hivi tutakiwa tuangalie kuliko hayo mambo mengine. Sawa?
Ndio.
Kwa wengine natumaini wanalalamikia sana hilo swala. Na mimi binafsi hata kama sauti yangu sio kubwa sana, lakini ningeomba tubadilike. Ningeomba tubadilike kwa sababu yule mtu unamuita kwenye kazi yako anafanya vyema, sawa sawa, na anafanya hata kazi yako inaonekana ni bora, basi ni mtu wa kumthamini kwa sababu hata naye pia akaacha muda wake na mambo yake mengi ya kufanya, akaja kwako kuweza kushare kazi na wewe. Sasa tutakaposema tutengeneze tena mazingira ya mahusiano ambayo hayana msingi, inakuwa ipendezi kwa kweli na inadidimiza sana soko, kwa sababu wale wengi wanalalamika sana kwenye hilo. Hizo taarifa mimi nazipata sana hizo. Nazipata sana, lakini kwa upande wangu mimi Sijaziangalia sana hizo mimi.
Hujaziangalia.
Hata kidogo.
Robi anaangalia kipaji cha mtu.
Mimi naangalia kipaji cha mtu. Naangalia kipaji cha mtu ndo anatembea nacho.
Vipi endapo mtu amekuja hapa na kipaji hana? Kama director anamsaidiaje?
Unajua mtu akosi kipaji, eh? Sema inawezekana mwenyewe binafsi hajakijua. Sawa, ni wagunduzi pia wa vipaji tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza akaja akamwangalia akajua huyu kuna kitu anacho, sema yeye hajajijua akitumie vipi. Sawa sawa. Nikiangalia kama muonekano wake wa kazi tunaruhusu kuingia kwenye kazi yangu, basi naangalia kuna hicho kitu hicho hakiwezi, nifanyaje ili asimame vile anavyotaka. Basi mimi namsemesha vile anavyotaka na anasimama. Yes.
Robi anatengeneza vipaji.
Yes.
Director Robi, kumekuwa kuna wimbi kubwa la story kujirudia.
Yes.
Story zimekuwa zikijirudia sana, watazamaji wanalalamika kuhusu hili swala. Wewe umejiandaaje? Yani Robi tumuone wa tofauti kwa namna gani kwenye upande wa story?
Tofauti.
Hili kweli changamoto hili. Na hili swala bwana, unajua mara nyingi sana nikiangalia filamu nyingi sana zimekuwa ni za kujirudia rudia. Unajua kwa sababu ni kukosa, nikisema ubunifu nitakuwa nawakosea. Sawa sawa. Tunatakiwa tujitahidi sana kuwa wabunifu. Unajua mambo ni mengi sana.
Ndio.
Sawa, stories zipo nyingi sana na wala haziwezi kujirudia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa sasa kwa sababu gani? Kuna ule uvivu, sawa sawa? Ule uvivu kwa kukaa chini kuumiza kichwa kutengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo unakuta kuna mwingine anaiga kwa sababu mtu kafanya, basi naye anafanya kwa sababu fulani amefanya. Kwa hiyo unaweza kukuta akachukua tu maudhui ya mtu alichokifanya naye akaja kutengeneza ya kwake.
Copy and paste.
Yes, sasa hii inatengeneza changamoto kubwa sana. Unajua kwenye wimbi la game kuna watu wengine wameingia tu. Sawa sawa, kwa sababu wameona fulani amefanya.
Ndio.
Lakini kuna wengine tunaumia, tunapambana sana, na ni miaka mingi sana. Kwa hiyo hili swala kwa upande wangu mimi binafsi, nimelitengenezea mazingira mazuri. Na story nyingi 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 ambazo hazihusiani hata na mazingira ya watu wengine ambao washatoa. Nimeandaa story nzuri na watu watazipenda kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunagusa maisha halisi. Sisi wengine tumepitia maisha magumu. Unajua?
Ndio.
Sasa maisha magumu yametufanya sisi hatutengenezee historia. Sawa? Kwa hiyo yale maisha ambayo sisi tumepita kuna wengine hawajapita. Sawa sawa? Kwa hiyo lazima achukue vitu vyepesi. Ila sisi tuliopitia kwenye maisha magumu tuna historia kubwa sana.
Ndio.
Sawa? Tukiangalia kama sio mimi, kuna mwingine amepita maisha magumu sana ambayo maisha mwingine hayana kwa sasa hivi kutokana na nini? Jinsi gani tulivyokuwa tofauti kwenye maisha.
Ndio.
Lakini hii haiwezi kuwa changamoto kubwa. Kikubwa tukae chini ma directors, tutengeneze vitu vizuri, tutengeneze vitu bora ambavyo jamii tutakuja kuwafunza zaidi. Tumeingia sana kwenye wimbi la mahusiano hili. Sawa? Hili ndio linaleta changamoto kubwa kwa sababu jamii yetu iliyotuzunguka imekumbwa sana na hili wimbi. Sawa?
Ndio.
Sisi ndio tunatakiwa sasa tupambane lisionekane hili ni sahihi sana kwenye jamii.
Ndio.
Hebu tutengeneze maudhui mengine tofauti. Na kitu kingine ninachoomba, tuipate support kubwa kutoka serikalini. Sawa? Unajua kuna vitu tunaweza tukatengeneza vikawa vina maudhui ya kugusa kitu fulani, lakini hujakitoa kwa maana mbaya. Sawa? Umetoa kwa ajili ya kujenga, kuelimisha. Lakini mtu mwingine akakichukulia tofauti. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo ninaomba na upande wao pia waangalie kwa namna moja ama nyingine, au wajue kwa nini wametengeneza hiki kitu, walikuwa na maana gani. Sawa?
Ndio.
Mimi niseme kwamba nimejiandaa kwa namna moja ama nyingine na nina imani, sawa, ninapohitaji kufika nitafika.
Ni kweli Bongo Movie imeshuka?
Bongo Movie sasa kwa waliokuwa wameendelea au hao wanaopanda kwa sasa hivi?
Kwa kwako wewe, kwa mtazamo wako, unaliona soko?
Soko halijashuka sana. Ila ushukaji wa soko unashuka kutokana na vitu vya kujirudia rudia. Ubunifu umekuwa mdogo na ndio maana soko linaonekana kama limeshuka. Lakini bado sasa hivi kuna watu wanafanya vizuri sana. Ukiangalia sana underground kwa kiasi kikubwa wanapambana sana kufanya game liwe bora zaidi.
Ndio.
Mimi natumaini kwamba tunapohitaji kufika tutafika.
Shukrani sana kwa Robi.
Mimi nashukuru sana. Nikutakie kazi njema.
Shukrani sana.
Asante sana.